Iwe jua, iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, lazima wakae. Lazima wakae. Iwe jua, iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, lazima wakae. Toba. Pwetelea pwete, nasemaje? Iwe mvua iwe jua, lazima wakae. Hatuhitaji stress, hatuhitaji virus yoyote ya kututia sisi stress kuelekea kwenye mechi ya hili halali, sijui hili hilali. Niliwasikia walikuwa wanasema eti nini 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 Yanga, hili ni sijui nini na nini Yanga. Sasa na sisi tunasema hili nini nini hili hilali, hili nini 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 hili hilali, lazima wakae. Hatuhitaji virus yoyote ya kutuharibu sisi kisaikolojia. Hapa lengo letu, nia, nguvu ni moja, kuhakikisha tunaenda kuwatwanga si chini ya goli kuanzia 4 kwenda juu. Mechi tunaimaliza Benjamin William Mkapa, wametaka hujataka lazima iwe, na sio kwamba wanataka, tunawalazimisha, tunawaforce. You can't believe your eyes, I'm telling you, hili hilali. You understand?
Kigelegele.
Yes.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mtazamaji wa Mpenja TV, kipindi kimeanza na vurugu sana, na hiyo ni kuonyesha tu ni kwa jinsi gani ambavyo Kigelegele amekuwa akitamani sana huo mchezo wa kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ambao utachezwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 10 katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Marudiano itaenda kule Sudan dhidi ya Al Hilal. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John nyuma ya kamera, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Lakini kabla sijaendelea hapa na Kigelegele wa Yanga, mimi nazo habari nzuri kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka kule China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri za NMB Marathon ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika viwanja vile vya Leaders. Namna ya kujisajili, tembelea ukurasa rasmi ule wa NMB Tanzania. Kwenye bio pale kuna linki, bofya moja kwa moja itakupeleka katika nafasi ya kujisajili na NMB Marathon. Kumbuka pesa zote zitakazopatikana zitapelekwa katika hospitali ya CCBRT kwa ajili ya kusaidia matibabu ya kina mama wenye fistula. Na taarifa nzuri ni kwamba hata Kigelegele hapa amesema atashiriki mbio za NMB Marathon.
Tena mimi huwa mbona nilishiriki 2010 na ngapi ile 18 tulishiriki pale viwanja vya pale kwenye shule yani ya ilikuwa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wa moyo, tulikuwepo pale na hii tena natarajia kuwemo. Hapo unaambia unajikadiria tu unataka kilomita ngapi umo.
Na 10 ile tayari imeshakata.
Kama kawaida mapema tu sana, yani unaambiwa twendeni.
Tiketi zimeisha.
Hili ni jambo tunashukuru sana CRB kwa sababu NMB kwa sababu yani ile pesa inaenda kwa ajili ya kusaidia, inaenda kwenye watu, kwenye mahitaji, uhitaji
NMB. Wakina mama wenye fistula.
kina mama wenye fistula, wenye matatizo hayo, si unajua tena jamani. Kwa hiyo wao wanahitaji nini? Sisi ndo tunatakiwa tuwape nguvu NMB. You know what I'm saying?
Kabisa. Na taarifa nzuri ni kwamba haujachelewa bado, ilikuwa ifanyike tarehe 24, lakini kutokana watu wanasema tusubiri subirieni, wamesogeza mbele mpaka tarehe 1 Oktoba. Kigelegele, sasa nianze kuzungumza, umeanza na mbwembwe sana.
Mama, mimi nasemaje?
Ngoma ngoma nyingi, mbona vurugu?
Yani hapa nilichokuwa nakisemaje? Yani mimi nasema hivi, yani hiyo tarehe 8 hiyo mwezi wa 10 hiyo Benjamin William Mkapa, sisi tunachokisema ni kwamba yani hawa Al Hilali tunachosema ni kwamba wao wametaka hawajataka lazima wakae, na tumeshachoka sisi maswala eti every day is a Yanga is kukaa kinyume nyume, hatutaki. Daima mbele nyuma mwiko. Saa hizi yoyote na aje, tulishasema yoyote na aje. Sasa ndio maana wametuletea sisi vitimu tunavitwanga goli 9, wanaanza eti oh sijui nimekutana kibonde. Kibonde kamuulize Kafu, usiniambie mimi maneno hayo. Kamuulize Kafu, kwa nini umewapa Yanga sijui kibonde sijui anayekuja sio kibonde, ila kakutana na mziki mnene, kakutana na mziki mzito hatari.
Kigelegele, wanasema pale kuna Ibenge, anafahamu wachezaji wengi sana wa Young Africans.
Make kwanza hapo ncheke au nitacheka siku nyingine. Sasa Ibenge ndugu yangu, Ibenge kaja mara ngapi Tanzania? Kaja mara ngapi Tanzania? Alafu mimi nikwambia Ibenge, yani ujue hivi, msije msikae huko mkadanganyana na hao wenzenu hao sijui Al Hilal sijui kinene Hilali sijui nini, mnakaa mnaongea ongea sijui vilugha vyenu mnavyo. Ibenge umekuja hapa na Lipsi Barakanas sijui Berkanes hapa ulivyokuja nao hapa wakakufanyaje watani wangu? Sasa wewe kama watani wangu tu uliwashindwa, mimi je kiboko yao? Kiwatani kila nikikutana nao lazima niwakalishe. Kila nikikutana nao wanakaa. Leo uje ukutane na mimi sasa mwenyewe mkulungwa. Mimi utafanya nini? Tayari ukiniambia eti oh sijui kuna mimi pale nina Tuisila Kisinda tayari anajua formation za Ibenge. Kaka naye Birikana sijui Birikana sijui Birikana sijui nini ile. Kaka naye kule nani Tuisila Kisinda, sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi kumrudisha Kisinda tuna faida kubwa sana Ibenge. You don't know sometimes sure also just to cool down. We need to go the next stage. Kutokana na mashindano haya jinsi tulivyokuwa tukiishia, sasa tunataka kwenda mbele zaidi. Tunataka twende mbele mbele zaidi. Kwa hiyo kitendo cha kuja kumleta pale ndugu yetu kipenzi, mzee wa kupima umri, turbo mashine gani? Tuisila Kisinda. Baba unaambiwa sio kaja tu kwa ajili ya yaani Kisinda tu kwanza asipocheza tayari Yanga kashinda. Sijui unanielewa vizuri.
Yaani hata kama asipocheza.
Tayari Yanga kashashinda hiyo mechi ya Hilali. Falsafa zote, mbinu zote za Ibenge anazo. Tuisila Kisinda, I'm telling you, nalego wero wewe nkoi nakwambia wewe oni mromo ndagotevia we wigia owe monanso we waleka lumbwa newe. Ninachokuambia ni ukweli. Yanga hatuhitaji virus yoyote ya kutuharibu kisaikolojia. Mechi hii imeisha, si chini ya goli 4. Mimi ndio nakwambia huyo ili Hilali kakutana na hao wenzake, hasa anakutana na mwamba hapa. Wewe Ibenge ulishamshindwa huyo mtani wangu. Mimi waga najipigia tu nikilala nikiamka, oh yes Young Africa, oh what to say, yes you're going to play with the
Na Kigelegele, mimi nakukumbusha katika mchezo wa kirafiki ambayo Simba ilienda kucheza kimataifa ile, waliweza kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal. Lakini pia tumeshuhudia wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi, wamepata pia ushindi wa goli 1-0, Kapama, Nasoro Kapama akitupia goli.
hapo wewe hivi nyinyi tukirudi hapo kwenye hapo mlipoenda kucheza na kina Malindi. Make kwanza nicheka, sijui nicheke au nitacheka siku nyingine au ndo nishacheka. Samahani kama nishacheka, imenipitia tu. Malindi kweli, Malindi ndio kipimo sahihi cha kwenda kimataifa, au ndio mnatafuta tu vitimu vidogo vidogo yani vya kuleta ile kumwaminisha kwa mashabiki kocha wenu huyu Mgunda, mmuaminishe kwamba tuna bonge la kocha. Kwa hiyo mnatafuta tafuta vilaza. Sasa kilaza moja unapiga goli moja lenyewe landondokea tayari watu wanasahau, wanaanza kusema oh, huyu ndio kocha, huyu sijui nini, Mgunda, wewe bwana fumbe mfumbe mjinga bwana mjanja analingamua. Nyinyi hao Malindi bora hata mngechukua KMC wangewapa changamoto kuliko kwenda kuchukua hao sijui Malindi. Ay, jamani kuna soka, wana soka gani wale jamani? Sawa na kwenye na kweli wao wanakuwa 11 na nyinyi 11, bati kweli kama kweli uko serious na mashindano ya kimataifa kweli ndio kwenda kuchukua Malindi. Hivi kweli wenzetu mko serious kama sisi au?
Hivi Kigelegele, wewe unasema umecheza na Malindi lakini Young Africans hatujaona wakicheza mchezo wa kirafiki. Hii ikoje?
Ya laiti Yanga naipenda pasi kifani, tofauti Yanga sikutili moyoni, sikuachi Yanga leo na kesho peponi. Bwana, hata wakati wanaenda huko sijui walienda sijui Misri, sijui waliendaga sijui Dubai, sijui waliendaga wapi kuelekea kwenye maandalizi ya msimu wa 22 23, wakasema oh, Yanga kwa Avic Town. Sasa hili swali dada au ndugu mwandishi wa habari, I'm telling you sure, inabidi wajiulize wao, waulize, je, kama sisi waga tunawaita Barcelona pale tunakuja tunacheza nao pale ni hatutangazi, kimya kimya.
Kimya kimya, yani hamtangazi.
Watu wanaenda pale wanapigwa goli 9, watu wanaenda pale Avic Town wanapigwa goli 4, kimya kimya. Hiyo ni siri nakupa.
Kwa hiyo yeye anayesema tu Yanga hawafanyi maandalizi imekula kwako. Wewe endelea kuruka na kina Mlandege, sijui Mlandigi, nini Malindi, ruka na kina sijui nani, lakini mwisho wa siku tukutane pale tarehe 23. Nina wewe, ninaanza kwanza na sijui kuna Ruvu anakuja huyo sijui nani nani huyo sijui Hilali huyo sijui tarehe nne.
Al Hilal.
Alafu nakutana na wewe tarehe 23 mwezi huo huo napompiga nani Al Hilali, na wewe jiandae. Jiandae. Wewe luka luka tu uko, endelea kuaminisha tu mashabiki wako eti oh, sasa hivi tumepata bonge la kocha, kumbe no anything, sijui hakuna chochote. Ukweli ndio huo. Uwe, kama kweli wewe unataka kuaminisha watu eti sasa tumepata bonge la kocha, tafuta timu ambayo inaweza kukupa changamoto uipige, alafu ndio useme yeah, sisi tunapiga pale timu tunazitwanga. Tumewaambia hakuna kutangaza, tunakupiga kipigo cha popo bawa, unapigwa alafu hakuna kutangaza, unaambiwa ukitangaza kimya kimya. Kwa watu wanaenda pale Victor, wanakula 9, wanakula 4, hivyo kimya kimya. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo mimi nikwambie timu yetu iko vizuri, tumejiandaa vizuri, sisi ndio tunaojua siri ya timu yetu. Haya, nyinyi wengine hayawahusu. Kwanza kaeni pembeni, subirieni wakati wa tunapokutana pale kwenye uwanja.
Kigelegele, tuambie pia kuhusiana na kumekuwa kimya sana kuhusiana na kumpata afisa habari wa Young Africans, japo tayari nafasi zilikwisha kutangazwa muda mrefu sana. Hivi wewe Kigelegele unamtaka afisa habari wa namna gani? Yaani kwa wewe hapo shabiki wa Young Africans.
Mimi nikwambie tu kama nikiwa kama shabiki wa Young Africans, I can say I'm a fan of Young Africans, number one, shabiki nambari 1 wa timu ya Yanga, wapendwa kabisa. Mimi nikwambie kwamba afisa habari tunayemhitaji, mimi kama mimi wala sitaki mbwembwe nyingi, sijui maneno mengi, sijui nini, yani tofauti na elimu yake na vyeti vyake. Awe ni afisa habari ambaye anakuja kufanya kazi Young Africans kwa roho moja, na awe ni mwananchi. Mimi pwete ya pwete, maana hata hao wachezaji waga sio kwamba ni Yanga sijui wale, tunawaleta tu ndio wanakuja kuitumikia taasisi. Ila tunachokitaka mimi viongozi wangu afisa habari yote atakayemleta hapa, atakayekuja Young Africans, awe tofauti na makarablasha yake hayo, sijui madaftari, sijui manini nini, elimu kikubwa hapa hapa. Yani aipende kweli, aipiganie hii logo hii, aipende na yani aipiganie, alafu kikubwa zaidi awe na upendo kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu hii mimi niseme kuna watu wanakuja wakishapata ile nafasi wanaanza kuwasahau hata wanawao, hata wao mashabiki wanatuona kama vile hao viburudisha tu, changamsha genge tu, siku ziende, changamsha Yanga iende. Sisi sio changamsha Yanga iende, sisi tunachangamsha Yanga kwa sababu ni timu yetu, tunaipenda kutoka ndani hapa. Hata wewe ukija hapo kama umetaka kuja, sijui labda unataka kufanya kazi, wewe utafanya kwa kazi kwa mkataba, mkataba wako ukiisha lakini mimi kama shabiki, mimi ndio bosi mwenye klabu, mimi ndio bosi. Bila mimi shabiki kusapoti mali au bidhaa anazotoa mwekezaji, anazo labda mfano jezi, mfano labda kiingilio kuingia uwanjani, mfano labda kuingia kwenye app ya Yanga, unaingia kule unaangalia kwenye Instagram, you know what I'm saying, the Twitter, Facebook, Facebook tuna hii mitandao ya kijamii, ninavyoenda kudonoa pale nchu mayele katetema, ninapodonoa nchu mimi ndio boss. Kwa hiyo kale kahela kangu kale ka percent kanako katwa kale kanako katwa kale hata kama ni kasenti kamoja, mara watu 100, mara watu milioni, mara mashabiki milioni 2, klabu yangu inafaidika au mzabuni wangu anafaidika kupitia kale ka senti kangu ka percent kale ka kwangu mimi. Kwa hiyo mimi shabiki ndio boss. Kwa hiyo hapa ninavyozungumza nani afisa habari ninayemtaka mimi, ninazungumza kama boss. Naomba ninukuliwe kama boss. You know what I'm saying? Kwa hiyo mimi kama boss nataka mhamasishaji au afisa habari ambaye ataipigania logo ya Young Africans na kuwa na upendo wa dhati katika kwa mashabiki, kwa yani aione, yani aitambue thamani ya kila mmoja anayekuwa kwenye Yanga pale, kama kina nani au kina Jimmy Kindoki, Kigelegele, sijui Frank Yanga, Daudi Yanga, sijui Sekeli nani, Maki Yanga.
Hamduni, sijui Sofi Cannavaro, kaza wa kaza, aone kabisa kwamba kuna mchango hawa mashabiki hawa. Huyu mimi nikiwa kama afisa habari wao, hawa ndio wanaonipa mimi content, kile cha kwenda kuzungumza, wananipa mimi nguvu ya kwenda kujimwambafai kule. Unaona, sijui unanielewa vizuri, sijui unanipata.
Na kupata hivyo ndo vigezo vya Kigelegele.
Yeah, vigezo. Upendo kwanza watu sisi. You are so welcome. I need anyone is, nataka yoyote atakayeingia sasa.
Hivi Kigelegele, kuhusiana na hizi taarifa ambazo zimeenea sasa hivi, Ali Kamwe, mmoja ya wachambuzi ambao ni mahodari sana katika uchambuzi, akihusishwa na nafasi ya ofisa habari Yanga.
Yeah. Taarifa gani? Welcome.
Wewe umezipata hizi taarifa, na kama umezipata unapitisha 100% ama ni vipi?
Yani napitisha 100% Ali Kamwe kwa afisa habari wa Yanga.
Yaani kwamba unakubaliana?
Mimi nikwambieni, mimi kama mimi shabiki nina play part yangu, lakini na nina support chochote kile kinachopitishwa na uongozi wangu wa Young Africans. Maana mimi hata nikimkataa huyo Ali Kamwe, mimi ni haya, mimi ndio mimi nimekataa haya. Nikabidhiwa hata yule Mayele basi nimnunulie hata chai tu kwa siku, hata siku tatu. Chai tu kila siku chai. Haya, nina hata mia mimi. Tulieni. Ndio maana tukachagua uongozi, ndio maana tuna rais, management, uwekezaji. Mimi kama Ali Kamwe atapita pwetelea pwete aje ni nani, ila mimi vigezo vyangu ni hivyo vitaja, ninataka vizingatiwe. Hiyo ninaisema kutoka ndani ya moyo, kwenye roho ambayo imeshikamana na nyama. Ninasemaje? Awe Ali Kamwe, you are so welcome, but uzingatie vigezo. Yaani mimi napozungumza hapa nawakilisha mashabiki, ninawakilisha wanayanga. Wanayanga tunataka unapokuja kuizungumzia Yanga, yani wewe mwenyewe kweli, yani itoke hapa. Wewe unaona kabisa wewe kuna nani, kwani yule nani yule wa pembeni pembeni kule ana nini? Lakini utashangaa tu kitu kadogo tu. Yani hebu fanye iwe hapa. Tatizo la watu wengi wakishaingia kwenye taasisi hizi kubwa, kwa mfano Yanga au na wala pembeni pembeni, yani mtu badala aipiganie, hajua kwamba kuna watu wanamzunguka pale, kuna watu wanamfuata nyuma. Unakuta mwingine anaingia pale kwa ajili ya yeye kuhangaikia Instagram yake, sijui ahangaikie, sijui mitandao ikue. Sasa tutaki habari hizo. Mambo ya Instagram yabaki huko huko, ila tunachotaka utendaji wa kazi. You know what I'm saying?
Mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea kuzungumza hapa na Kigelegele, ametoa pia vigezo vyake ambavyo anaamini afisa habari wa Young Africans ambaye atakuja anatamani awe navyo. Amesema yeye ndio bosi bana. Sasa ndio bosi.
Of course, yes, I'm a boss.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nikupe pia habari nzuri kutoka Johnson Traders. Wana vifaa bora sana vya ujenzi, ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Hata Kigelegele hapa wakati wa ujenzi alitoka kwa Johnson Traders.
Mnikumbusha Jason Traders. Jason Traders. Yani yule naambua ujenzi, unataka mjengo wako usimame mathubuti, yani ile yani nondo, sijui senyenge, sijui mbao na sijui gypsum.
Madhubuti. Mbao.
Jua bana, unajua ukishaanza msingi unawaza kufikia, ila sasa ukishaanza kwenda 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 huko ndio utaanza kuulizia unakuja mara unaanza gypsum sijui nini hivyo. Ila Jason Traders ndio suluhisho.
Nakwambia unaweza kuwekeza pia pesa kidogo kidogo. Yaani kama una hela unaanza kuweka 2000, 10,000, 5,000.
Wewe
Unapotimiza unachukua mzigo.
usiniambie.
Nakwambia
Nakwambiaje, natoka hapa leo ukishaondoka tu mimi huyo naenda Jason Traders kama na
ule umalizie ule mjengo kule ulioniambia.
mjengo wangu kwa hilo sisemi.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Kigelegele. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naam, tunazungumza hapa sasa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.